Tayari feri kavuka Likoni, yanogeva, yanogeva, yanogeva. Ni wanawake Waswahili wa mjini, mkome kuwalaani wanawake wetu wa Kidigo, tena haswa haswa kutoka Likoni. Kila siku mwawapiza tu. Mimi naswalia tahajudi, mimi nafanya nini, nafanya nini. Kama mnashindwa kuwafuga, wacheni mfugiwe. Nyinyi hamwafugi vizuri. Saa yote safari visivyo na maana, mara stori za kwa maswaiba. Nyumbani ukajaza wageni, maswaiba, stori haziishi. Kupika upike, mume wampikia, wamnunulia vitu vya kibandani, saa 10 akwambia tutapika nini mume wangu, wamwambia tutaenda kwa Mohsini tukale huko kwa hoteli. Hutaki kufanya bidii, hutaki kumshughulikia. Akitukuliwa mbato wa Likoni, mwanza kuswali tahajudi, mtaswali sana tahajudi. Naona hata mtaenda Kaaba mkaombe kabisa, lakini kama hamwawezi, wamwashinda kuwafuga, wateni wafugwe Vadigo, mwache kuwapiza watoto wa wenzenu. Huko Likoni Katari, sijui nini nini. Kwani huyo Mungu venu peke yenu? Hata sisi twamwomba Mungu, na wanawake wetu wa Kidigo pia wamwomba Mungu. Bidii wako nayo ya kuweka waume kama nyinyi hamyawezi. Wateni wafanyiwe wanaume wenu. Watengezewe katilesi, watengezewe sambusa, wakatengezewe kila kitu. Nyinyi mwawanunulia tu midude, mijikatilesi yenye ililala, viazi vya karai sijui vilipikwa juzi, vikawekwa wapi. Hamtaki kuwapikia, ni uvivu kujipaka tu na kufukiza maudi tu kwa chumba. Chumba kinajaa moshi, maudi, mwafikiri maudi ndio yataweka waume? Watatoka sana. Vata wanawake wa Kidigo wawastiri hao waume zenu, ndio hivyo vindoa vyenu vidumu, manake mushindwa kuwatia kamba. Na kama mwaona mwaonewa, basi watieni kamba, muwazuie wasiende kwa Digo, lakini watavuka feri hao. Tena watalikoni, wataenda mpaka Lungalunga, Tswaka, Kinango huko. Manake huko ku wanawake wa Kiduruma nao wajitayarisha hivi. Likoni nchukua, ije shika adabu, mpaka wahamishwe wote hao.